Rwanda mwaka 2022 ahukumiwa jela miezi 3. Mahakama ya mwanzo ya Kikulu nchini Rwanda imemhukumu kifungo cha miezi 3 na kulipa faini ya faranga 190,000 za Rwanda, sawa na shilingi 381,000 za Kitanzania Miss Rwanda mwaka 2022 Divine Muheto baada ya kukutwa na hatia ya kuendesha gari akiwa amelewa na akiwa hana leseni na kusababisha uharibifu wa miundombinu. Ripoti kutoka nchini Rwanda zimeeleza kuwa atakwenda jela bali atatumikia kifungo hicho akiwa nje, lakini atafungwa jela endapo atatenda kosa hilo ndani ya muda huo wa miezi 3. Mrembo huyo mwenye umri wa miaka 21 ambaye amekaa mahabusu kwa siku 18 kabla ya jaji kuamuru aachiwe huru Novemba 6 mwaka 2024, alikamatwa Oktoba 20 mwaka 2024 ambapo alikiri kutenda kosa hilo la kuendesha gari akiwa amelewa, ambapo kwa mujibu wa polisi hilo sio kosa lake la kwanza. Mrembo huyo alipata umaarufu aliposhinda shindano la Miss Rwanda mwaka 2022 baada ya serikali ya nchi hiyo kusitisha mashindano hayo baada ya tuhuma za utovu wa maadili dhidi ya waandaaji. Ni taarifa kutoka nchini Rwanda. Hatimaye mahakama ya mwanzo ya Kikulu nchini Rwanda imemhukumu kifungo cha miezi 3 jela na kulipa faini ya faranga 190,000 za Rwanda, sawa na shilingi 381,000 za Tanzania Miss Rwanda mwaka 2022 Divine Muheto baada ya kukutwa na hatia ya kuendesha gari akiwa amelewa na akiwa hana leseni na kusababisha uharibifu wa miundombinu. Manguruwe afikishwa mahakamani. Mfanyabiashara wa Kitanzania Simon Mnkondya maarufu kama Dr. Manguruwe mwenye umri wa miaka 40 amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na mashtaka 28 ikiwemo utakatishaji fedha wa shilingi milioni 90. Dr. Manguruwe ambaye pia ni mmiliki wa kampuni ya Vanilla International Limited amefikishwa mahakamani na mwenzake Rwema Mjoni mwenye umri wa miaka 59 ambaye ni mkaguzi wa kampuni hiyo. Hata hivyo, wawili hao wamekosa dhamana kutokana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kutokuwa na mamlaka, ambapo kesi hiyo imeahirishwa hadi Novemba 19 huku washtakiwa wote wawili wakipelekwa mahabusu. Wawili hao wamesomewa mashtaka yao na wakili wa serikali mwandamizi Job Mrema mbele ya hakimu mkazi mkuu Aaron Lyamuya, ambapo wanadaiwa walitenda makosa yao katika tarehe tofauti kati ya Januari mosi mwaka 2020 na Disemba mosi mwaka 2023 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Katika kesi hiyo inadaiwa kwamba mashtaka 19 ni ya kufanya biashara ya upatu, ambapo katika kipindi hicho Dr. Manguruwe akiwa kama mkurugenzi na John akiwa kama mfanyakazi wa kampuni hiyo walifanya biashara ya upatu kwa kuwaahidi watu kutoa fedha na watapata fedha mara mbili hadi mara tatu kulingana na kiasi cha fedha walizotoa. Ilidaiwa kwamba washtakiwa hao walijipatia kiasi cha jumla shilingi milioni 92.2 kutoka kwa watu 19 tofauti, ambapo watu wao walitoa kiasi cha fedha ambacho waliwaahidi watapata faida mara mbili hadi mara tatu ya fedha hizo walizotoa watu wao 19. Iliendelea kudaiwa kwamba mashtaka 9 ni ya utakatishaji fedha yanayomkabili mshtakiwa Dr. Manguruwe peke yake, ambapo kati ya Januari mosi mwaka 2020 na Disemba mosi mwaka 2023 akiwa kama mkurugenzi wa kampuni hiyo alipata jumla ya viwanja 9 kitalu namba AB eneo la Idunda mkoa wa Njombe, huku akijua kiwanja hicho ni mazalia ya makosa tangulizi ya upatu. Baada ya kusomwa mashtaka hayo, wakili Mrema alidai kutokana na mashtaka yanayowakabili mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza, hivyo washtakiwa hawatatakiwa kujibu chochote. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mfanyabiashara wa Kitanzania Simon Mnkondya maarufu kama Dr. Manguruwe mwenye umri wa miaka 40 amefikishwa mahakamani na hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na mashtaka 28 ikiwemo utakatishaji fedha wa shilingi milioni 90. Uhamiaji yatoa kauli hatujasitisha kutoa visa kwa wageni. Taarifa ya idara ya uhamiaji inasema idara hiyo haijasitisha utoaji wa visa kwa wageni kwenye vituo vya kuingilia na vya kutokea nchini. Taarifa hiyo imetolewa Novemba 6 mwaka 2024 na msemaji wa idara ya uhamiaji nchini Paul Msele. Imesema idara hiyo inashauri wageni wanaotembelea nchini Tanzania kuomba visa kabla ya kuingia nchini kupitia mfumo wa visa mtandaoni.
Taarifa hiyo imeeleza kuwa kuomba visa kupitia mfumo wa visa mtandaoni utasaidia mgeni kuwa na uhakika na safari yake, pia kupunguza msongamano wa muda wa kuhudumiwa wakati wa kuingia nchini. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye taarifa ya idara ya uhamiaji inasema idara hiyo haijasitisha utoaji visa kwa wageni kwenye vituo vya kuingilia na vya kutokea nchini. Taarifa hiyo imetolewa Novemba 6 mwaka 2024 na msemaji wa idara ya uhamiaji nchini Paul Msele. Imesema idara hiyo inashauri wageni wanaotembelea nchini Tanzania kuomba visa kabla ya kuingia nchini kupitia mfumo wa visa mtandaoni. Mbunge Luhaga Mpina amaliza adhabu na kurejea bungeni. Mbunge wa jimbo la Kisesa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Mpina amerejea bungeni baada ya kupewa adhabu ya kusimamishwa kuhudhuria vikao 15 vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Luhaga Mpina ameonekana akiingia bungeni majira saa 2 asubuhi baada ya kusimamishwa Juni 24 mwaka 2024 wakati wa bunge la bajeti, baada ya mwenyekiti wa kamati ya haki, maadili, madaraka ya bunge Ali Makoa kuielezea bunge kuwa limemkuta na hatia ya kudharau mamlaka ya spika na mwenendo wa shughuli za kibunge. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mbunge wa jimbo la Kisesa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Mpina amerejea bungeni baada ya kupewa adhabu ya kusimamishwa kuhudhuria vikao 15 vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Luhaga Mpina ameonekana akiingia bungeni majira saa 2 kamili asubuhi baada ya kusimamishwa Juni 24 mwaka 2024 wakati wa bunge la bajeti, baada ya mwenyekiti wa kamati ya bunge Ali Makoa kuelezea bunge kuwa limemkuta na hatia ya kudharau mamlaka ya spika na mwenendo wa shughuli za bunge. Yatoa kauli ndege za kivita B42 hazitutishi. Ismail Baghaei, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani, amesema katika mkutano na waandishi wa habari kwamba kuwepo kwa ndege za kivita B42 katika eneo hilo hautaathiri azima ya Irani kujilinda. Wizara ya Ulinzi wa Marekani ilitangaza jana kuwa imetuma ndege hizo za kimkakati katika eneo hilo. Idadi na eneo zilizopo ndege hizo bado hazijawekwa wazi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani pia alisema kuwa Irani itajibu kwa nguvu zake zote uingiliwaji wowote na ukiukwaji wowote wa usalama wa taifa hilo na uingiliwaji wake wa ardhi. Itajitayarisha kwa kila kitu kinachohitajika kujilinda. Ismail Baghaei pia alisema kwamba mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kati ya Irani na Marekani yaliyohusu swala la nyuklia yamesitishwa katika wiki mbili zilizopita. Hossein Salami, kamanda wa jeshi wa Irani, amezionya Israeli na Marekani katika ujumbe wa kuadhimisha tarehe 13 Novemba mwaka 2024 kwamba watajibu vikali kupitia jeshi la Irani. Aliendelea kusema kuwa mapambano ya Kiislamu katika eneo hilo yatajibu vikali kila uovu, na kwa namna hii makubaliano ya Irani yataimarishwa kwa kila kinachohitajika ili kukabiliana na kumshinda adui. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye Ismail Baghaei, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani, amesema katika mkutano na waandishi wa habari kwamba kuwepo kwa ndege za kivita B42 katika eneo hilo hautaathiri azima ya Irani kujilinda na maadui. Hatimaye aliyechoma Qur'ani ahukumiwa miezi 4 jela. Mahakama nchini Sweden imemhukumu mwanaharakati aliyechoma kitabu kitakatifu cha waumini wa dini ya Kiislamu kifungo cha miezi 4 jela kwa kuchochea chuki dhidi ya Waislamu katika maandamano ya mwaka 2022. Mwanaharakati huyo aitwaye Rasmus Paludan alisababisha kufanyika kwa maandamano duniani kote baada ya kuchoma moto nakala ya Qur'ani katika mashindano huko Malmö na kutoa maneno machafu dhidi ya Waislamu. Inaruhusiwa kukosoa hadharani, kwa mfano Uislamu hata Waislamu, lakini dharau kwa kundi la watu lazima isizidi mipaka. Mazungumzo muhimu ya kuwajibika, Jaji Nicholas Sodan alisema wakati akitoa hukumu hiyo. Hata hivyo, Paludan ambaye kitaaluma ni mwanasheria alisema hajashangazwa na uamuzi huo, huku akikana kuwa na hatia ya kuapa kukata rufaa. Tukio la mwanaharakati huyo lilidhoofisha uhusiano kati ya Sweden na Uturuki yenye waumini wengi wa Kiislamu. Ni taarifa kutoka nchini Sweden. Hatimaye mahakama nchini Sweden imemhukumu mwanaharakati aliyechoma kitabu kitakatifu cha waumini wa dini ya Kiislamu kifungo cha miezi 4 jela kwa kuchochea chuki dhidi ya Waislamu katika maandamano ya mwaka 2022.